Mimi nataka hapa tu kwa sababu 2017 wote tunakubali mawe yaliwekwa kule. 2021 mawe yamehama kule, yamehamishiwa huku. Wakati hili eneo likichukuliwa ili liwe sehemu ya eneo la shule, halikuwa na mmiliki.
Ndio maana nasema tulivyokuja tulikuwa tunatumia uongozi wa shule ndio uliokuwa unatuonyesha,
Mbona nyingi inaonekana ziko halmashauri?
Zipo.
Na ndio maana mheshimiwa nikasema hivi, yani baada ya kuweka zile beacon ndio mimi nikakutana na nani na mchungaji.
Ukiangalia kwa hili swala kwa picha tu, huu kanda kama nilivyosema wamejenga, lakini huku ukiangalia upande wa huku wanaweka nini? Wanaweka dispensary. Na mimi nilianza kabla ya mpango wa dispensary, serikali inawekeza, na nikaanza kulevo hapa, na wakasema eneo hili lote lilikuwa linaitwa ardhi nini oevu, na nikaambiwa nisubiri mabadiliko ya 2025, lakini mgogoro wetu umedumu japokuwa uliisha kwa maana ya kufikia kwenye vile ambavyo tulikuwa tumepatana pamoja na mkurugenzi na viongozi wa WDC. Uliisha kwa vikao vilivyokuwa vimetokea na nyaraka nimekuwekea zitakazokusaidia. Nina faili hapa nimekupa nyaraka zitakazokusaidia. Nilikuwekea hizo nyaraka chache na zingine ambazo naweza nikamtumia katibu ili kukusaidia tu uweze kuona. Eneo hili unaloliona tuko hapa lilikuwa chini sana. Tulifanya leveling kwa maagizo ya ofisi ya mkurugenzi, kwa maana ya kwamba tulipokuwa tunaomba kwa ajili ya kupimiwa, walisema hatuwezi kupimiwa mpaka tufanye leveling, kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo limeonekana limeingizwa kwenye ardhi oevu.
Rais wa mabunge duniani IPU ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson amepokea malalamiko ya kanisa la Gofan wanaodai kuzuiwa kibali cha ujenzi na jiji eneo la Isanga, mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 10. Awali kiongozi wa Gofan John Ikowelo amedai hakuna mgogoro wowote, wao wameshangazwa na kitendo cha mkurugenzi kuwanyima kibali cha ujenzi kwa madai kuwa eneo hilo lipo kwenye mpango kabambe wa jiji, pia eneo oevu.
Yaani kumekuwa na shida mimi hasa ya kuto kupewa kibali na ninaambiwa ni ardhi oevu, lakini ukiangalia mheshimiwa, najua kabisa kwamba ni mtu makini sana. Ukiangalia kwa hili swala kwa picha tu, huu kanda kama nilivyosema wamejenga, lakini huku ukiangalia upande wa huku wanaweka nini? Wanaweka dispensary. Na mimi nilianza kabla ya mpango wa dispensary, serikali inawekeza, na nikaanza kulevo hapa, na wakasema eneo hili lote lilikuwa linaitwa ardhi nini oevu, na nikaambiwa nisubiri mabadiliko ya 2025. Sasa matokeo yake 2025 shule zilijengwa, shule ya Sinde imejengwa, serikali imewekeza soko eneo hili linaloitwa ardhi oevu, inawekeza dispensary eneo hili linaloitwa ardhi oevu. Na ukiliangalia eneo hili la kwangu ni eneo lililo juu kuliko hata eneo ambalo huko wameanza kuwekeza. Mimi nililiinua sana, lakini si hivyo tu, huko kote ambako serikali imewekeza ndo maji yanakotokea. Mimi huku hata kama yatavunja nyumba huko, mimi huku niko salama kiwango fulani, kwa sababu huko maji yatakuwa yamepunguzwa hata spidi. Unaona kwa nini? Kwa sababu ukiangalia eneo la huku ni eneo ambalo serikali inawekeza, ni eneo ambako ndo maji yanatokea. Lakini si hivyo tu, yaani ukiangalia hapa ndani ya haya makazi haya, huku tayari wameshawekewa wengine leseni za makazi na ninazo, nafikiri nitakutumia, ninazo leseni za makazi hapa. Mimi ninaambiwa ardhi oevu hapa, mheshimiwa, nilikuwa nataka kuanzia hapa jengo kuweka, lakini nimeambiwa ardhi oevu, lakini kwenye miti ile pale kuna mtu ana leseni ya nini ya makazi hii hapa.
Ni leseni ya makazi amepewa mtu hizi na zimesainiwa na viongozi. Hizi hapa leseni za nini? Za makazi. Sasa mimi niliyeinua eneo hili kabla ya mpango kabambe wa 2025 ninaambiwa mimi ni eneo lilibaki eneo nini oevu, alafu wale ambao hata wakuinua sio ardhi oevu wamepewa leseni za makazi. Na hii ndio maana unakuta viongozi walio juu hawajui madudu yanayofanyika huku chini. Ninyi mnapata wakati mgumu sana, huu mgogoro usingekuja, una majukumu mengi sana, lakini inabidi tu uje, kwa sababu ndo hivyo, unakutana na viongozi walio chini hawawezi kuwasaidia viongozi walio juu. Hizi zote ni sehemu za leseni za makazi, unaona hizo zote wamepewa hao, zingine hata hazijasainiwa, lakini hizo wamepewa hao wananchi. Unaona, sasa ukiangalia yote haya ni eneo la nini la kata hii na eneo hili Ilolo, na waliopitisha wakati mwingine ni viongozi hao hao wa serikali hizi hizi za mtaa, na kujua kwamba haya maeneo wanatambua ni ya watu. Sasa ukiangalia kwa sababu hizi hivi, ni yupi alitakiwa aingizwe kwenye mpango kabambe mapema? Ni mimi nilianza kulevo kwa sheria na amri na maelekezo kutoka kwa mkurugenzi, kutoka ofisi ya serikali, ndo ningepewa kipaumbele kubadilishiwa eneo langu kuwa eneo la matumizi sahihi, au ni hao wengine wote walioko huku wamepewa leseni za makazi? Na hata we ukitembelea, kuna nyumba zinajengwa huku zote huku nyingi tu zinajengwa hivi, tuna hapa zimezuiliwa na miti, lakini hata kama tungetembea ungeziona nyumba nyingi sana zimejengwa huko, tena zilizo nzuri. Tena uangalie eneo wanalojenga na eneo la kwangu ni lipi bora. Kwa hiyo kwa nafasi hii imeleta shida sana, na kama kanisa tumejisikia vibaya sana kwenye serikali. Lakini serikali ipi? Hatujisikii vibaya kwenye serikali kuu kule juu, tunajisikia vibaya kwenye serikali hizi upande wa nini wa wasaidizi walioko chini ambao wanashindwa kufanya kazi zao katika weledi na wanatumia maneno na kupotoshwa au kutengeneza mgogoro kila siku usio kuwepo. Na kwa sababu hii ni kuombe radhi sana na nikushukuru sana.
Asante. Kwa majina naitwa Esau Pwele, ni afisa mpango miji. Kwa huu mgogoro mimi nimeanza kuupata mwaka 2017 ndio nimeanza kuupata hapo, na mara ya kwanza kuja kabisa hapa ni baada ya eneo hili la shule kupimwa na kuweka bikoni mpaka huko chini, na tulipopima tulipima kama eneo la shule huku juu, huku chini eneo la michezo ya watoto. Tulikaa kikao pale kwa mara ya kwanza na mchungaji pale hapa chini ya uwanja akilalamikia hilo swala kwamba huku ni eneo lake. Baada ya hapo, mara ya mwisho amekuja kuomba kibali cha ujenzi wa kujenga jengo hapa. Baada ya kuomba kibali cha ujenzi, tukaanza kufuatilia eneo lilivyokaa. Ni kweli aliyoelezea kuanzia mafuriko, kuanzia kuwa ardhi oevu, yuko sahihi. Na baada ya kuomba kibali cha ujenzi, sisi hapa tuna mpango kabambe wa 2019 hadi 2039. Kwa hiyo tukaangalia kwenye mpango kabambe, kuna maeneo ambayo kweli yana makazi, lakini mle kuna mapendekezo yaliyowekwa kwa mwaka ijayo. Kwa hiyo kwenye eneo hili mapendekezo yaliyowekwa ni ardhi oevu, ndio mapendekezo yaliyowekwa kwenye eneo hili hapa. Kwa hiyo alipoanza kuomba kibali cha ujenzi akasema hapo, kwa sababu ya mapendekezo yetu sisi ambayo tumependekeza ya mpango kabambe halifai kujengwa kuwa kanisa, inafaa kuendelea kuwa eneo la ardhi oevu. Ndio hilo ambalo tujibu ambalo mpaka mwisho.
Yule mwingine mwenye zile documents, hebu endelea.
Kwa hiyo hapa ambao tulipima kwa ajili ya eneo la shule. Kwenye swala la leseni la makazi kama nilivyosema hapo awali ulivyoniuliza, Ndio nimelisikia leo kwake.
Umetangaza lini kuwa eneo oevu? Samani, umemaliza yale maelezo yako ya jumla?
Nimemaliza.
Umemaliza?
Ndio.
Yaani nyinyi mmependekeza kwa nani kuwa eneo oevu hili?
Kwenye kutupendekeza kwenye mpango kabambe wa jiji letu la Mbeya ambao tulishirikisha wadau mbalimbali.
Yaani kwa sababu kama ni mapendekezo manake uamuzi haujatoka. Yaani mmependekeza kwa nani kuwa eneo oevu?
Tumependekeza kwa wananchi wa jiji la Mbeya kwa sababu ule mpango tayari umeshaidhinishwa na tulisha utangaza, na toka mwanzo ulishirikisha kuanzia hatua ya mitaa, kata.
Sasa hizi hauitwi mapendekezo. Kama ndivyo hayawezi kuitwa mapendekezo ya kuwa eneo oevu. Ni kwamba halmashauri ya jiji la Mbeya ilipima maeneo yake ikasema hivi, ikasema hivi, ikasema hivi. Hapa halmashauri ya jiji ya Mbeya kwenye mpango kabambe imepitisha kwamba ni eneo oevu. Niko sahihi ama nimekosea?
Uko sahihi. Uko sahihi.
Wakati mkipitisha kuwa eneo oevu ni mwaka gani?
2019.
2019. Huyu mtu amepewa hizi leseni za makazi, huyu anayeitwa Queen 2023. Hapa naona 24 Januari. Hili eneo alilopewa yeye halifikiki kwenye eneo oevu.
Inafikika.
Sasa huyu amepewaje kujenga? Ama kwenye eneo oevu mmeweka mipaka mle kwamba eneo oevu hapa patakuwa eneo la wazi, huku kutajengwa.
Hatujaweka mipaka.
Kwenye eneo oevu lote. Huyu amepewaje 2023 wakati nyie mmeanza 2019?
Ya, hatujaweka mipaka. Sasa hapo labda ndio maana nasema ile hapo nimelikuta leo.
Hebu zipitie. Zipitie na wewe, maana mimi nimezipitia hapo.
Nimelikuta leo.
Zipitie, angalia hizo tarehe zake na wewe, alafu jiridhishe aliko hizo hela alikolipa. Maana mimi nimeona hapo kuna control number, kuna nini na kalipa. Labda ndo tumkamate huyu mama kwamba amefoji.
Nyaraka zote ziko sahihi.
Na mihuri hii unaiona hapa nyuma? Ngoja. Kwanza umeona leseni ya makazi imetolewa na nani?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ardhi.
Haya. Umeona picha yake huyu mama? Hii ni document ya serikali.
Ndio.
Amefoji. Nani huyu?
Authorized officer.
Nani anayeitwa Mbeya City Council?
Ni sisi wenyewe.
Sio jiji.
Ni jiji ndio.
Jiji mmetoaje eneo ambalo tayari nyinyi kwenye mpango miji mmeshasema ni ardhi oevu?
Inawezekana kweli kuna makosa yamefanyika.
Sasa hizi ni mifano tu mchungaji kasema. Na ndio maana nimesema maelezo yake yamenyooka sana. Hizi kasema ni mifano. Atakapoenda kuzikusanya na nyingine. Sawa, mimi nimeuliza Queen, nimeambiwa hayupo. Nikauliza ili nioneshwe hasa eneo la Queen ni lipi. Usikute la kwake liko juu kuliko hili hapa. Ndio maana nimeuliza. Ramani humu zote zimo. Mchora ramani, square meter. Nani msomaji kutoka kwako? Msomaji wa ramani. Kwa sababu hizi akisoma hii hapa inaonyesha north. Hapa tulipo north ni upande gani? Maana hivi vipande hivi vitajulikana tu hapa ni upande gani. Si vyote vimo?
Msomaji ni nani? Au wewe mwenyewe?
Msoma ramani yuko hapa? Ama ni wewe mwenyewe? Hebu zipitie ili tujue hivyo vipande vimetolewa wapi. Usikute ni kule kwenye nyumba ambako kushajengwa. Ama ni kwa sababu
Yani
Mimi nachoomba Mheshimiwa Spika, naomba hizi kopi za hizi nyaraka ili nikatafute huo ukweli.
eti.
Kama nilivyosema ndio leo naziona hapa, anazitoa mchungaji kwa mara ya kwanza.
Sawa, sasa nipe kwanza hii. Hizi hapa zitaenda kutolewa nakala, ndio upewe nakala.
Ndio.
Sawa, ili hizi maana ni za mwenyewe.
Sawa.
Ni za nani? Mwenyewe. Sasa bwana mchungaji, maelezo aliyotoa hapa inaonekana hili jambo ni la siku nyingi sana. Wewe umeanza kulijua 2017.
sana
Nimepitia lile faili nililokabidhiwa hapa. Kuna barua za nyuma kabisa huko. Na hawa
hata mchoro samani, mchoro umechorwa 2015 na kupitishwa na nikalipia risiti ni 2015.
nimeona.
Hata mpango kabambe wakati wanasema walitakiwa kuniingiza mimi kwanza, kwa sababu ndo walinipa maelekezo ya kujaza hapa.
Na shule umekiri kwamba mlikuja kupima.
Ndio.
WDC mlipokuja kupima hapa, manake si inahusika kuonyesha mipaka, sio?
Ndio.
Wakati wanawaonyesha waliwaambia mawe nani amelipia? Kwa sababu nyaraka zinaonyesha mawasiliano kati ya uongozi wa WDC kwa maana ya mheshimiwa diwani, lakini na katibu wake ambaye ni mtendaji wa kata.
Hiyo ya
Wakiwaomba watu wa kanisa ambao wao hawajajenga bado, wakiomba kwamba lile eneo, kwa sababu wamesema wao wanaweza kulipia mawe, wakalipia hayo mawe ili yawekwe yale mawe. Wakati nyinyi mnakuja kuweka, mlijua nani amelipia au hamkujua? Mlijua ni kata imelipia?
Kwenye hilo la upimaji ule wa awali haukufika mwisho aliyosema mchungaji. Sisi tulipima kwa gharama za halmashauri 2019 2020.
Mawe si yako hapa?
Na
Tulipima mawe yaliwekwa kule kwa ajili ya kuondoa mgogoro. Shule yote hiyo ilizungushiwa mawe mpaka huko nyuma yapo, labda kama wameyangoa.
Mheshimiwa, labda ningeweza labda
Karibu, hebu ngoja. Ngoja kwanza, ngoja ongezee.
Yani anachosema yeye, kwa sababu upimaji sio kuweka beacon, sio kuweka mawe. Upimaji ni mpaka kuweka zile beacon zitambuliwe na ramani iwe approved.
Sawa, nyinyi kupima kuweka beacon, sisi wananchi tunachojua kimepimwa mpaka tuone beacon. Na beacon ndo zilizolipiwa na kanisa. Kwa ajili ya nini? Ya shule, sio hata kwa ajili ya kiwanja chao. Kwa ajili ya nini? Shule. 2017 mkawaongezea shule eneo bila kulipa fidia kwa huyu mmiliki wa ile eneo, au kwenu lilionekana ni eneo la wazi?
Sisi ambao tunaonyesha mpaka ni shule. Wakati na sio shule hizi tu, jiji zima tulikuwa tunazipima.
Ni sawa, mimi nataka hapa tu. Kwa sababu 2017 wote tunakubali mawe yaliwekwa kule. 2021 mawe yamehama kule, yamehamishiwa huku. Wakati hili eneo likichukuliwa ili liwe sehemu ya eneo la shule, halikuwa na mmiliki.
Ndio maana nasema tulivyokuja tulikuwa tunatumia uongozi wa shule ndio uliokuwa unatuonyesha.
Hizi barua mbona nyingi inaonekana ziko halmashauri.
Zipo.
Na ndio maana mheshimiwa nikasema hivi, yani baada ya kuweka zile beacon ndio mimi nikakutana na nani? Na mchungaji.
Baada ya kuweka beacon
za hizi za 2021.
2021 nyie mmefikaje hapa? Maeneo mengine haya watu wapewe hati za makazi. Alafu eneo kama hili Mbeya jiji hapa mjini kabisa pawe ni eneo la wazi. Yaani hapana mmiliki. Wakati hata kule kuna vizimba mtu anapanda mchicha, kwa hiyo na yeye ni mmiliki. Eneo kubwa lote hili liwe halina mmiliki.
Maanake hapo leo tunaonyesha ni uongozi wa shule kwa sababu ya wanatumia watoto kwa ajili ya michezo. Ndio maana tukaliweka kama eneo la shule libakia kule juu, huku libakia la michezo.
Kwa hiyo walimu wa shule ndio walisema na hilo ni eneo letu, tupimieni.
Ndio, ndio.
Unayo ramani hapa ya jiji?
Ramani ya upimaji ipo ila sina hapa. Ila tulishalipima kwa maeneo mawili kwamba eneo la shule na eneo la michezo.
Kwa hiyo hapa anayetakiwa kutafutwa, maana tuassume hizi barua zote zilizoandikwa humu jiji hamna, na vile vibali vyote vya kulipia kuhusu nini, kwa sababu kinachotafutwa hapa ni kibali cha ujenzi, sio umiliki wa eneo. Yaani hoja ya umiliki ilishaisha. Nyinyi jiji mkawa hamumjui mmiliki mpaka 2021, mpaka mwalimu mkuu sijui na shule yake sijui na board wakawaambia nyie kwamba hili ni eneo letu. Si kwa neno la uongozi wa shule nyinyi mka annex hili eneo kwamba ni la shule kwa neno la walimu.
Ndio.
Twende tukaone mawe. Jambo hili tuweze kufika mahali ambapo tunaweza kusema kutokea hapa tunaenda namna hii. Hapa Isanga na kata ya Sinde, kwa hawa watu wanaokaa haya maeneo yaliyo karibu na hapa, tutaitisha mkutano wa hadhara wa watu wa Isanga na watu wa Sinde. Tukisha kutana pale, tutakuwepo na hawa watu, mchungaji tena naomba sana kwa wale ambao wanaumwa, tutatafuta utaratibu mzuri wa kuwafikia, lakini hawa ambao ni wazima na Mwenyezi Mungu amewaweka wawepo hiyo siku. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji ushauri wa mdomo, tunahitaji ushahidi sasa wa mdomo. Kwa nini tunahitaji ushahidi wa mdomo? Kwa sababu nyaraka hawa wengine wote hawana, unazo wewe peke yako. Kwa maana ya na wale uliowasiliana nao. Yaani unazo wewe, kati yako wewe na mkurugenzi, kati yako wewe na diwani, kati yako wewe na ODC, kati yako wewe na wizara, kati yako wewe na sasa hao wengine wote hawana. Kwa mfano hawa waliozungumza, mimi hizo taarifa jamani, niseme wazi, mimi sio mkazi wa Isanga, kwa hivyo sizijui hizi taarifa za ziada. Lakini ameeleza hapa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, ameeleza mwingine hapa na yeye ni kiongozi wa chama. Kwa maana ya wao sasa ni wakazi wa Isanga na ndio wamekulia humu. Yule mzee na yeye anasema amekulia hapa na utaratibu ulikuwa hivi. Sasa kwa sababu mimi pamoja na mambo mengine ni mwanasheria, kitendo cha watoto kuwa wanacheza eneo fulani haimaanishi shule ndio inamiliki.
Upo huo uwezekano. Kwa hivyo hapa tutakapofanya huo mkutano tutajua mmiliki ni nani.
Sawa sawa.
Kwa nini nasema mmiliki? Kwa sababu wale waliokuwa wanamiliki wamelipa kanisa. Sasa kabla kanisa halijaja kwenye kumiliki hapa, si walikuwepo? Ndio hao tunataka tuwasikie. Wale sasa ndio wabishane na nyie ambao ndio wataalamu wa hili eneo. Tutasema hivi, sawa jamani, njooni. Huenda mmetoa eneo alafu hamkuonyesha kwamba mimi ni hapa mpaka hapa. Kwa hivyo kanisa linajua lina eneo kutoka kule mpaka kule. Huenda ni lile eneo dogo tu pale ambalo lilikuwaga la makazi, japokuwa watu walilipwa fidia, baadaye wakarudi wakagawa tena kwa kanisa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Hoja ambayo ilikuwa imenifikia kwamba huku kuna maeneo yamejengwa na kweli naona shule imejengwa hapa, kuna mtu binafsi amejenga kule mbele, shule yetu ya Wigamba kule mbele naona nyumba za wananchi. Kwa hivyo nilivyonifikia kwamba hawa wanakatazwa kwa sababu ni eneo oevu, kidogo inakuwa kama kuna uonevu fulani hivi. Kwa hiyo mimi kama mbunge lazima nije nisikilize hoja za wananchi. Sasa kwa maelezo ya ziada yaliyotoka hapa, maana yake hata kama jiji ni kweli kwenye mpango kabambe imeamua kwamba hili ni eneo oevu, lakini ni dhahiri kwamba litakuwa bado likitumika, hata kama linatumika na shule, ni kwamba ni viwanja vya shule, kwa sababu hatutegemei kwamba vitaendelea kuwa hivi hivi. Wakati mwingine tunaweza kupata wadau hapa na pale vikajengwa vizuri, manake ni eneo ambalo litaendelea na matumizi hata kama ni eneo oevu. Sasa hoja ya mwanzo ilikuwa ni hiyo, kama kuna uonevu fulani wa kunyima kibali kanisa wakati wengine wamefanya nini? Wamejenga. Lakini sasa baada ya kufika hapa, taarifa zilizotoka za ziada ni kwamba hiyo sio hoja pekee, labda niseme ziko hoja zingine ambazo zinahusu umiliki halali wa hili eneo, japokuwa kwa taarifa ama kwa nyaraka alizonazo mchungaji zinaonyesha kana kwamba hoja ya umiliki ilishaisha mahali. Baada ya kuisha hoja ya umiliki, hoja ya pekee iliyopo ni ya kibali cha ujenzi, kwamba yani eneo halina ugomvi, yani ya kwamba kuna mtu anasema ni eneo lake. Kwa hiyo sasa kwa sababu ya hizo taarifa sasa kwamba zinaleta mkanganyiko ambao hatuwezi kufanya maamuzi hapa. Maamuzi sasa kwa haya ya leo ama kwa ujio wangu wa leo ni kwamba mchungaji na waumini, mimi niwaombe muwe na utulivu. Nchi hii ni nchi inapenda haki na nyinyi mnafahamu Mheshimiwa Rais hapendi mtu yeyote aonewe. Kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda haki. Kwa mtindo huo na wasaidizi wake wote pia wanatenda haki. Sasa ndio maana hapa tulimuuliza yule wa halmashauri baadhi ya maswali, hili likoje, hili likoje, hili likoje. Na sasa baada ya kupata hizi taarifa za ziada, nafikiri ili tutende haki kwa pande zote, tupate watu kutoka upande wako mchungaji waliotoa eneo kwa kanisa, na hapa tutapata na wenyeji nao watatueleza. Siku hiyo sasa tutapata majibu ya pande zote. Hapo sasa tutaweza kujua hatua gani tuchukue. Kwa sasa hivi mnaabudia wapi mchungaji?
Tuko hapo opposite na Sangu Sekondari.
Mko kule barabarani kabisa. Haya, sawa. Basi ndugu zangu, nadhani kwa leo tunaweza kuishia hapo. Ila sasa kwa sababu mtu wa ramani ambaye ndo mtaalamu tulishamwambia aende huko, mimi nikuombe sana taarifa sasa zote ambazo jiji imeandikiwa, kama walijibu, kama hawakujibu, zote faili linalohusu maombi kutokea upande wa Gofan yaje siku hiyo kwenye faili, yani tuwe nayo na wahusika wa yale maswali yote tulionayo hapa siku hiyo, kwa kweli wote tuwepo, ili kila mtu ajibie hapa hapa, alafu tukubaliane namna ya kwenda mbele. Naibu Meya, naona unataka kusema jambo, karibu.
Mheshimiwa, kwanza nichukue nafasi hii nikushukuru sana kuja kutatua mgogoro huu ambao mchungaji ameuleta kwako. Na mimi mstaki akawa amenipigia simu ya kuende pale mbunga na kwenda kusikiliza kero hiyo, na mimi nimesikiliza kwa umakini sana kadri anavyoeleza, lakini mimi nipokee kwa maelekezo yako ulivyoyatoa kwa turudi sisi kama halmashauri tuje na dokumenti zote zinazohusiana na eneo hili, lakini na sisi tutakwenda mbali zaidi, tutarejea hata kwenye kumbukumbu zetu za masijala ya kutunza kumbukumbu ili tuwapate watu wote waliokuwa wamelipwa eneo hili, ili tupate ukweli ulionyoka bila kupinda. Kwa hiyo na mimi pamoja na mwenzangu aliobakia hapa Tutarudi tuelezane vizuri kwa undani toka matatizo yote yalivyokuwa yanaanzia ya mafuriko, waliondokaje, walilipwaje, wakina nani hawakulipwa. Hilo na sisi tunakuhakikishia tunakwenda kukaa ili tushughulikie, upate nyaraka ambazo zipo zinazoonyesha njia nyeupe ambayo haijapinda. Nadhani mimi nikutakie kila la heri ya majukumu yako.